Maisha ni kupanga, kupanga ni kuchagua na kuamua aina ya maisha uyatakayo, na tunasema weka malengo, panda mbegu ya mafanikio. Kumbuka, uimara wa nyumba uko kwenye msingi na sio kwenye rangi au kwenye paa. Misingi mikuu mitano ambayo unatakiwa uizingatie katika kuweka malengo yako ili uweze kufikia viwango vya hali ya juu, kutoka kuwa mtu wa kawaida na kuwa mtu wa tofauti. Msingi wa kwanza, lazima uwe na kusudi. Napenda kufafanua hii kama a big why in our life. Lazima uwe na big why, ikiwa na maana kwamba wewe katika maisha yako kitu gani ambacho kinakufanya uamke asubuhi mapema na kwenda kutekeleza majukumu yako. Msingi wa pili ni maono. Lazima uweze kujua ni nini hasa tayari umekwisha kufikia. Tatu ni nidhamu. Ukiona katika malengo yako una uwezo wa kutekeleza wewe peke yako bila kuwafuata watu wengine, una malengo madogo sana. Malengo makubwa yanahitaji teamwork. Tunasema your network is your net worth. Kwa watu unaoshirikiana nao, watu unaowashirikisha katika malengo yako, hiyo ndio timu yako ya mafanikio au success team. Na utawezaje? Lazima uwe na nidhamu. Na nne ni mipango mikakati, kwamba lazima uweke mipango mikakati, ikiwa maana kwamba lazima brainstorm, utatumia mbinu gani, vitu gani ambavyo ni tofauti ukilinganisha na watu wengine. Usiishi kwa mazoea, mipango mikakati. Tano na mwisho ni kuhusu namna ya kujenga network yako. Kama tulivyoona, your network is your net worth. Wewe utakuwa una watu wa aina gani ambao unapaswa kushirikiana nao. Ukiona watu unaoambatana nao hawana tija katika maisha yako, wadelete kabisa katika maisha yako. Pata watu sahihi wa kuambatana nao katika maisha yako na kuwa na watu ambao wataleta mchango chanya.